Koko, unasemaje Koko? Unataka nini?
Nakutaka wewe.
Koko, acha kuwa msumbufu. Yaani wewe mchana ni msumbufu, usiku msumbufu, asubuhi sasa hivi msumbufu. Unataka nini?
Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye ukiwa nyumbani bize, ukiwa ofisini bize? Hivi una shida gani wewe? Ninakuhitaji. Mbona umebadilika sana?
Wewe sikiliza Koko. Mimi sikuthamini kivipi? Upo hapa kwangu, sikuthamini kivipi? Huli, haunywi. Unataka nikuoneshe upendo aina gani? Upendo upi nikuoneshe?
Nakuhitaji wewe.
Kwani niko wapi sasa hivi? Si niko hapa. Shida gani kwa unataka wewe? Unataka nini mimi Koko?
Shida yangu mimi ni wewe. Sasa hivi umebadilika sana. Yaani umebadilika Martin, mimi hata nashindwa hata kuelewa.
Koko, yaani unataka nikuoneshe upendo gani? Eh? Nianze kuonesha upendo, nikuje na kuonesha sasa upendo huo ndio upendo chukua. Ndio unataka upendo wa namna hiyo? Mbona hivyo Koko?
Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye uthamini uwepo wangu hapa? Eh? Kwa hiyo hauthamini chochote nilichokufanyia kwenye maisha yako, si ndio? Mimi najitoa vingapi kwako wewe? Unaonesha dharau kila muda, si ndio?
Koko, Koko nisikilize tafadhali. Nisikilize sana na kwa makini. Sasa hivi ni asubuhi. Naenda mahakamani kwenye kesi za watu. Naenda kupambana na mambo mazito. Na kuomba sana Koko. Sipendi buguza, sipendi kuniharibu kichwa changu. Please, tusiumizane vichwa.
Ah, unaenda mahakamani. Sasa nenda mahakamani. Ukitoka mahakamani, ukirudi hapa nyumbani ni wa kwangu. Mimi Koko, sio wa mahakama tena. Nadhani tumeelewana. Nakusubiri hapa.
Koko, chunga kinywa chako. Watch your tongue. I'm very serious. Angalia sana mdomo wako unapoongea na mimi.
We Martin.
Kesi ya moyo si kama ya kawaida. Hakimu ni hisia na mashahidi ni ndoto. Mapenzi yanavyuma, hakuna msamaha. Nimefungwa kifungo cha kimya kwenye jela ya upweke. Mimi ni mcha Mungu, sina makosa. Nimependa kwa kweli, lakini nampenda siona. Yeye bado anamhukumu mwingine kwa kosa la zamani, wakati mimi nipo hapa. Naomba nipate nafasi, sikutaka kuwa shahidi wa maumivu. Kesi ya moyo si kama ya kawaida. Hakimu ni hisia na mashahidi ni ndoto. Mapenzi yanavyuma.
Koko, mbona hujapika chakula?
Sijisikii kupika.
Excuse me?
Hujasikia? Sijisikii kupika.
Kwa unachojisikia ni kula hizo bites peke yake.
Karibu.
Sijapendezwa na hiyo tabia. Na wala sipendezwi na tabia zako.
Kwa hiyo utakula bites, si ndio?
Karibu nawe ule.
Okay. Dada, nakusikiliza.
Samani,
Bila samani.
naitwa Esther.
Oh, okay.
Esther Paul. Nimekuwa nikikuona kanisani, tunasali wote.
Ah.
Ya, nimekuwa nikikuona mara kadhaa kanisani. Ndipo nilipowauliza waumini wenzangu, wakaniambia kuwa wewe ni wakili, wakili msomi, unaitwa Martin.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sasa nilipoona tu hapo umepita nikasema ndio yule yule, ndio maana nimekuita.
Yeah, hata mimi unajua nilikuwa by the way nilikuwa nimeingia kuja kula, kwa hiyo nilivyomaliza nilikuwa naishia hivi. Lakini na wewe umeniambia tuongee. Nikasema nikusikilize.
Ya, ni kweli. Samani kaka,
Bila samani.
mimi nilikuwa na changamoto. Tatizo langu ni kuhusiana na mirathi. Mamangu wa kambo pamoja na watoto wake wamekuwa wakinisumbua sana juu ya hii kesi. Sasa niliposikia kuwa wewe ni wakili, naamini tu unaweza kunisaidia. Ndio maana sikusita kukuelezea tatizo langu.
Esther, kwanza niseme pole. Pole kwanza pole kwa hali ulionayo. Na hiyo hali ni samani, lakini samani kama nitakukwaza. Hiyo hali ulionayo sasa hivi ni ulivyozaliwa au umepata ajali?
Kakaangu, umenitonesha kidonda.
Samani sana.
Mimi nimezaliwa hivi na ulemavu huu ndio sosi pekee ya marehemu baba yangu kuachana na marehemu mama yangu.
Say? Pole sana.
Nashukuru sana.
Pole. Sasa Esther, niseme tu kitu kimoja kwamba mimi nimekusikia na hasa upande wa changamoto ya kesi yako. Ni kweli mimi ni wakili na nikuahidi tu jambo moja kwamba nahitaji kupata sasa muda kwa ajili ya kujua nafanyaje au nachukua hatua gani ili niweze kukusaidia. Sababu kwa sasa ndio kwanza umeniambia. Kwa hiyo acha nione ni kitu gani naweza kuanza nacho, ni hatua zipi naweza kuzitumia kuanza kwa ajili ya kushughulikia kesi yako. Kwa hiyo sasa hivi nikuombe kwanza wewe endelea kuwa mvumilivu, lakini pia kama naweza kupata namba yako alafu mimi nitakutafuta. Yes. Si una simu eh? Yes.
Lakini nimeisahau.
Sawa, andika namba yako. Andika, andika.
Hii hapa.
Okay. Sawa. Sawa, nitakutumia message utaiona ya. Wakili Martin.
Nashukuru.
Sawa. Sawa.
Samahani kwa usumbufu eh.
Bila samani. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa tu nimekuja kula mara moja, wacha mimi nikuache kaendelea mambo mengine.
Sawa. Mungu akubariki.
Haya, amina. Asante sana.
Samahani kaka.
Bila samani.
Mimi nilikuwa na changamoto. Tatizo langu ni kuhusiana na mirathi. Mamangu wa kambo pamoja na watoto wake wamekuwa wakinisumbua sana juu ya hii kesi. Sasa niliposikia kuwa wewe ni wakili, naamini tu unaweza kunisaidia. Ndio maana sikusita kukuelezea tatizo langu.
Hiyo hali ulionao sasa hivi ni ulivyozaliwa au umepata ajali?
Kakaangu umenitonesha kidonda.
Samahani sana.
Mimi nimezaliwa hivi na ulemavu huu ndio sosi pekee ya marehemu baba yangu kuachana na marehemu mama yangu. Tenda muujiza, Baba, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Usiache Yesu siku ipite bila kutenda muujiza. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Yesu, naomba unibariki, unilinde, ufungue kila vifungo vilivyofungwa. Roho Mtakatifu ushuke, uwabariki kila wanaokuhitaji. Baba, walinde maskini, waokoe wenye uhitaji, wasimamie mayatima. Baba, tubariki, tutie nguvu, tupe kipawa. Baba, tunaomba ukapigane na maadui zetu. Sisi hatuwezi Baba, ni wewe. Nakuomba Roho wako atawale kwenye maisha yangu. Namuomba Yesu anizunguke, anizingire, apigane na adui zangu. Naombayo nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, litasimama neno.
Martin, karibu sana.
Asante.
Umesahau saa. Martin, unakumbuka nilikwambia kuna engagement party ya rafiki yangu leo?
Yeah, nakumbuka ushawahi kuniambia hicho kitu.
Kwa hiyo inabidi twende.
Ratiba yangu kiukweli leo Koku iko very tight. Nina kesi mahakamani, tena nina kesi za mediation case. Sawa, lakini pia nina vikao na wateja wangu. Kwa hiyo sidhani kama nitapata huo muda wa kwenda kwenye engagement party.
Kwa leo mimi naona ratiba yangu ngumu. And I'm very sorry. Wewe kama unaenda nenda kaniwakilishe.
Yaani wewe, yaani Martin, kila kukicha, kila ninachokuambia tutoke, kila ninachokuambia wewe ni bize na kazi, bize na kazi. Yaani kila kukicha ni bize na kazi. Hivi kwa nini uko hivyo wewe?
Wewe ni mzima kweli? Yaani mimi niache kwenda mahakamani, niache kwenda kufanya kazi, niache kufuatilia kesi za watu, niende kwenye engagement party ya rafiki yako. It doesn't make sense. Unatumia akili hata kidogo? Niache kwenda kazini kwa sababu ya engagement party?
Bwana, nishakuzoea. Kila ninachokuambia kazini, kila ninachokuambia kazini, bize bize bize. Yaani sijui ukoje, umebadilika.
Hivi Koko, unajua kwamba sisi tunakula, tunakunywa, tunatakiwa kuvaa na tuna majukumu mengine kama watu wazima. Unavyoniambia mimi niache kutekeleza majukumu yangu, niache kufanya kazi kwa sababu ya engagement party. Koko, hivi unachaji kweli sasa? Is that serious?
Bana, shakuzoea.
I wish hata ungekuwa unaelewa ni nini ninachodili nacho. I wish hata ungekuwa unafahamu ni ugumu gani na uzito wa hizi kazi ninazofanya. Kwa hiyo ndio maana umeniletea chai yako ili uje unilagai na mambo yako hayo. Unilagai na hizo habari zako, si ndio? Na hiyo chai yako yenyewe sitaki kunywa mwenyewe. Kunywa mwenyewe chai wako.
Vipi? Martin! Martin!
Shalom kaka Martin.
Shalom, shalom Esther. Unaendeleaje?
Endelea vizuri. Unaendeleaje na wewe?
Ah, mimi naendelea vizuri tu, sijui wewe.
Nashukuru Mungu.
Niambie.
Samahani, naweza nikakuona? Mimi niko kanisani hapa.
Kwa leo labda jioni.
Kama nilivyokueleza, matatizo yanazidi kuwa mengi, yani kila kukicha linaibuka hili, linaibuka lile. Naomba nikuone kakaangu, nina mengi ya kukueleza.
Sasa kwa leo Esther, ratiba yangu ni ngumu sana kwa sababu sasa hivi ninaelekea mahakamani, natoka mahakamani nitakuwa na ratiba kidogo ya kuonana na baadhi ya watu. Labda tufanye kesho au tupange siku nyingine.
Kesho siku nyingine, sawa?
Sawa, usijali, pole pole sana.
Sawa kakaangu. Nitashukuru sana na nitafurahi, maana naamini wewe ndio mtatuzi wa hili tatizo linalonikabili.
Na asante pia, nakushukuru sana. Na bye bye bye.
Kiukweli hichi kitendo kinaniumiza sana. Kulingana na mimi ni mtoto wa nje, hivyo mamangu wa kambo pamoja na familia nzima wamediriki kuchukua dokumenti zote zenye kuonyesha uhalali wa umiliki wa zile mali. Najisikia vibaya, wakati mwingine natamani kumlaumu mamangu, lakini hapana, mamangu hana makosa yoyote.
I say.
Najisikia vibaya sana na inaniumiza mno, kama tini inanitafuna.
Sawa, kwanza pole kwa hilo lilotokea. Pole sana. Lakini pia wewe sio mtu wa kwanza kupata changamoto kama hizo. Mimi niende labda kukuuliza, je, wewe una cheti cha kuzaliwa au una cheti cha bima ama una wosia wote wa marehemu mzee wako ama cheti cha ubatizo, kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba wewe unatumia jina la marehemu baba yako ambacho kinakupa utambulisho? Una kitu chochote namna hiyo?
Niwe mkweli kakangu, nina cheti cha kuzaliwa na cha ubatizo tu, ila yuko shangazi yangu mmoja ananipenda sana, na muda wote nikiwa na changamoto yoyote nikimhitaji, shangazi yangu hufika.
Okay. Sawa.
Yupo na ananipenda sana, ndo mtu pekee ninayemtegemea kwa sasa hivi, na wewe hapo pia.
Sawa. Sasa Esther, fanya kitu kimoja unisaidie. Naomba hicho cheti cha kuzaliwa ulichonacho wewe na pamoja na hicho cheti cha ubatizo, eh? Yes, hicho cha kuzaliwa, cheti cha ubatizo Naomba uvipige picha vizuri, ama unaweza kuwaulizia wataalamu wa stationery wakuskanie vile vyeti, alafu unitumie kwenye namba yangu ya WhatsApp. Utaangalia option gani kwako ni rahisi, lakini pia utanitumia na namba ya huyo shangazi yako. Sasa umesema shangazi anaweza akakusaidia na akatupatia baadhi ya taarifa, tukawa na mwanzo mzuri wa kujua namna gani tunaweza kukusaidia.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa kamati, nashukuru sana sana sana, nakushukuru kakaangu. Mungu wa mbinguni akubariki, akulinde, akuongoze, uendelee kunipambania.
Amen, amen. Sijali. Amen. Usiwe na shaka, tuendelee kuombeana na mimi nitajaribu kadri ninavyoweza ili nijue namna gani nakusaidia.
Mungu akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki kakaangu, akubariki mno mno mno, nakushukuru.
Amen, amen. Amen, amen. Ila nikusii jambo moja, kama kuna lolote lile, wanapokuja hawa watu familia wakiwa na chochote kile, niambie. Either kama wana vitisho au wanataka kufanya kitu chochote ambacho unajua ni kibaya kwako, utaniambia. Lakini pia usichukue reaction yoyote, usifanye kitu chochote ambacho unajua kinaweza kikamdhuru mtu au kikawadhuru wao. Sasa
Kamati, ni wakati mwingine vinaumiza, ni vile tu yaani hauelewi, inaniumiza sana.
najua kibinadamu, najua, lakini nakuomba sana ili unisaidie mimi pia.
Yaani hujui tu wanavyovifanya, wanafanya vitu vibaya sana.
Nakuelewa. Hey, Chacha.
Vipi wakili msomi?
Aisee, Mungu ni mwema, tunamshukuru. Sijui wewe.
Hongera sana wakili msomi.
Asante sana.
Pambana sana hata hii kesi ya leo. Pambana sana, nimeshinda.
Oh, asante, asante sana.
Unaona? Kama maisha wakili msomi, jitahidi sana kama wapambanaji wewe tena ni wakili msomi wa siku nyingi. Ujue mimi kama mimi huwaga nakufuatilia fuatilia sana kwenye kesi zako.
Oh, okay.
Kama anaonekana wakili msomi mjanja mjanja sana, kesi za mirathi ndio unaonekana unaziweza sana. Hebu niambie wakili msomi, inakuwaje hapa?
Chacha bana. Amna, no, actually sio kwamba kesi zangu nyingi ni za mirathi mirathi, hapana, sio kweli. Mimi nashinda hata hizi criminal case, lakini pia labda nikwambie kinachonifanya mimi kushinda hizi kesi. Nafikiri jambo la kwanza ni uweledi nilionao juu ya haya mambo, ule utaalamu nilionao. Lakini kiukweli Bwana Chacha, niseme kwamba sio kwamba mimi ni bora sana, lakini nina hofu ya Mungu. Unajua, ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, ukiwa na Mungu ndani yako, naamini hata ufahamu wako wa kufahamu namna ya kuendesha mambo, ufahamu wako namna ya kuweza kucontrol mambo yako kwa ujumla, namna ya kuongea, kuwasilisha vitu vyako ndio unamata zaidi. Sasa hii ni lazima uwe na hofu ya Mungu ndani yake, na ndio maana unaweza kushinda. Na sio tu haya mambo ya mirathi unaosema wewe, hata criminal case. Kwani hujawahi kusikia kesi zangu nyingine?
Na nimefuatilia hata ile kesi nyingine ulishinda.
Ya, nakumbuka nishakuja mara kadhaa hapa nikawa siku nyingine nakuona.
Nachokiona mimi nataka na mimi uwe wakili wangu. Unajua tena sisi kama tu
Karibu. Ah, unahitaji nikusaidie kwenye mambo yako.
saidia wangu.
Okay? Okay.
Unajua sisi tuna familia mjini hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa, ni jambo jema na mimi labda nikusii tu. Mimi unajua ni sehemu ya wajibu wangu kuhakikisha wananchi au watu wanapata haki zao. Kwa hiyo karibu sana, na sio wewe tu binafsi, hata ukiwa wewe una familia yako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki, chochote Chacha kinachotokea, njoo niambie, niambie mwana wakili msomi na 1 2 3. Mimi nitakusaidia.
Ni kweli.
Nikinyelezea na nikafahamu, nitakusaidia sasa. Kwa nini nishindwe ndugu yangu?
Uko sahihi. Lakini tunajua kabila letu hili watu wengi sana wanachukulia sisi tunapenda kweli vitu vya kama hivi vya ugomvi, lakini sasa hivi sio kweli. Sasa hivi tumeelimika sana.
Kabisa kabisa.
Sio kama zamani.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza usikifahamu.
Yes.
Mimi ukiacha tu na taaluma, ni sehemu ya wajibu wangu kukusaidia, kuwasaidia watu kupata haki zao.
Yes.
Kwa hiyo hata hivi tunavyozungumza ni sehemu ya wajibu wangu. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote binafsi niambie, hata kwenye familia niambie, hata ndugu zako huko jamaa na marafiki, ruksa kunishirikisha.
Ni kweli.
Yes, ili niweze kusaidia hata kimawazo wakati mwingine. Usisite. Sawa eh?
Basi haina shida wakili msomi, mimi nishakuelewa. Mawazo yako nitafanyia kazi, nitakutafuta uzuri, contact tunazo, mambo mengine tutaendelea.
Sasa karibu sana, karibu sana.
Ndio, asante sana wakili msomi.
Ila ukumbuke kitu kimoja Chacha.
Ndio.
Chochote kinachotokea ni kusi sana. Unajua watu wengi wanachokosea mambo mengi, wanajichukulia sana sheria mkononi. Mambo mengi wanafanya sana maamuzi yao wenyewe binafsi, kitu ambacho baadaye kinamletea changamoto. Kwa hiyo haya mambo usije ukajiingiza kwenye maugomvi, ukajiingiza kwenye shida nyingine. Kitokea, nenda sehemu husika, jaribu kuangalia nani anataka kusaidia mtu sahihi.
Sawa sawa Chacha.
Hakuna shida.
Sawa. Basi mimi naomba nikuache, nina vikao vingine, nikimbie kidogo ndugu yangu.
Nakubali sana. Ndio. Ah, asante sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu kwa kikao chako.
Ah, haina shida.
Asante bwana kwa kikao lakini. Haya, shukrani. Uwe na siku njema.
Ah, na wewe pia.
Asante. Vipi Meja? Mbona uko hivyo, una shida gani?
Unauliza kuna shida gani? Hujui shida? Hivi Martin, leo nilitegemea tutaenda kwenye party. Marafiki zangu walikuwa na shauku sana kukuona. Hivi ni kwa nini kila ninachokuambia unanikatalia Martin? Yaani we mwanaume umebadilika kiasi kwamba ndoa na mimi hutaki kunioa. Kutoka na mimi hautaki. Kila ninachokuambia Martin hautaki. Kwa nini lakini unanidharau hivyo? Hivi nimekosea wapi? Kwa nini unanidharau hivyo?
Koku, I'm sorry. I'm sorry. I'm very sorry. Najua inawezekana kuna sehemu nimekukwaza, nimekuumiza, lakini nisamehe.
Yaani nahisi kabisa wewe utakuwa una date na mabusu. Utakuwa una date na mabusu wewe. Kwa sababu haiwezekani ukitoka kwa ukirudi. Yaani wewe sijui unanichukulia, sijui unanionaje?
Koku, niwe radhi. I'm sorry. Sorry.
Martin, mimi nina haki zangu. Sawa? Na ninavyoongea nina haki ya kukwambia ninachojisikia. Kwa nini unanifanyia vituko Martin?
Sasa au kuna neno gani zuri naweza nikalitumia ukiachana na kuomba msamaha? Niambie basi nijue ili nilitekeleze au niliseme roho yako.
Mimi nina haki ya kuongea ninachojisikia kwako na nina haki zangu kwako. Kwa ajili gani unataka kunisikiliza? Wewe ni mwanaume gani? Mbona umebadilika Martin? Yaani Martin unanidharau sana. Unanidharau sana Martin.
I'm tired. Umechoka.
Kwa hiyo mimi naongea unaondoka, si ndio? Unaanza kuanzisha mahakama yako nyingine huko ndani eh? Ukija huku ndani ni mimi na wewe. Sio mahakamani. Sana kufuata huko huko.
Baba, katika jina la Yesu nakuomba Mungu wangu wa mbinguni, umlinde kaka Martin, umlinde wakili wangu, uingie kwenye nafsi ya wakili Martin akapate nguvu ya kunisimamia, asije akasahau, apate nguvu, awe na nia thabiti. Mungu kamfungulie hata hii kesi pia ikafanikiwe. Naamini hujawahi kushindwa popote pale, hata nitakapompigia simu, nitakapomwambia jambo langu, Mungu naomba uingie kwenye nafsi yake akanisikilize, kila jambo nitakalomwambia akalitekeleze. Baba, naomba hayo nikiamini kwa jina la Yesu, amen.
Mungu niongoze katika haya magumu, ninakupenda lakini pia nampenda, nikitembea kwenye mwanga wako,
Martin. Martin. Martin.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umetoka ndani, umeniacha mimi kule peke yangu, umeamua kuja kulala hapa.
No. Hapana, hapana.
Haya sawa. Kusanya vitu vyako, nenda kalale chumbani. Mimi naondoka, naenda kwangu. Uwe na usiku mwema.
Haya, sawa sawa, vipi leo? Haya.
Mzee wa harakati.
Eh, bwana, wateja wengine bado.
Inaonekana watu wengi wanakuamini.
Namshukuru Mungu ananiamini hivyo hivyo, lakini naenda nao sawa.
No, to be honest, you are the best. Unafanya vizuri. Ukiona watu wanakukimbilia, wanakuja kwako, wanakupa kazi zao nini, na maana wana imani na wewe.
Thank you.
Nikiwa mojawapo pia na mimi nimekuamini, ndo maana unaona nahangaika sana na wewe na kufuatafuata kwa sababu
Yo.
unafanya vizuri.
Asante sana.
By the way, unajua ya mambo yetu bwana, wanaume kupitapita huku na kule. Sasa kuna mchepuko wangu mmoja sijui anachukuliaje, kana naambia, unajua mimi na mwanasheria wangu nataka nikukutanishe naye si ah.
Ila mimi nafikiri Mr. Yuda mngemtumia tu mwanasheria mwingine. Hamna ubaya. Hapo wengine nafasi angalau.
Ah, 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 ah. No, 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 no. Hii hatubahatishi kaka, hatufanyi kujaribu, tunapaswa kufanya kitu tukilenga ni straight kwenye focus, kwa sababu pakishaanza kuwa na makosa makosa huku chini inakuwaje?
Okay. No. Okay.
Yaani tunatakiwa tukipiga ni moja kwa moja kwenye focus, kwa sababu tukikosea sasa huku mbele tutakwenda kweli?
Moja kwa moja. Sasa. Itakuwa ni changamoto.
Yeah.
Lakini
Nadhani mimi nimeshakwambia kila kitu kaka, na kama nilivyokuambia, natamani uwe sehemu ya hii kampuni, uwe shareholder wetu. Si tutatumwa mpaka lini? Huh? Inabidi kuchanganua hivi vitu, angalie mbali pia. Tutamtegemea yule mzee mpaka lini? Yeah.
No, mimi nafikiri kitu kimoja labda nikwambie. Kwanza wazo lako la kufungua kampuni ni zuri sana, lakini kwa sababu ya namna wazo lilivyokaa, ili niweze kujua ni namna gani ambavyo naweza kujipanga, namna gani ambavyo naweza kulishughulikia hilo jambo, kwa sababu kuna mambo mengi kidogo ya kuyaangalia. Nipe muda. Na only that's what I need. Nitapokuwa nimetulia nitaona, basi nitakupa mrejesho ambao nitakuwa nimeona uko sawa.
Okay. Lakini wanasheria bwana, mnakuwaga na mambo yenu mengi mengi, kona kona nyingi, wewe ndo unajua unachokiwaza, lakini dili ndo hilo liko mezani kwako.
Yeah. No.
Sawa, mimi nashukuru kwa nafasi hii ya kuzungumza na wewe, lakini nadhani sasa ni muda kaendelee na majukumu mengine, si ndio?
Sawa sawa. Sawa.
Bwana wakili msomi Martin,
No.
10 million iko mezani cash, endapo utafanikisha hili jambo.
Sawa sawa.
Milioni 10.
Sawa, shukrani Mr. Yuda.
Sawa.
Na mama.
Asante mama. Asante mwanangu. Martin.
Na mama.
Yaani bado unajipenda kama vile zamani.
Sasa mama umenifundisha kujipenda, kuwa na maadili, kuwa msafi. Kwa hiyo lazima niendeleze kulisi hizo tamaduni mama.
Haya.
Yeah.
Hebu niambie humu ndani. Unaishi mwenyewe kuna mtu unaishi naye?
Hamna mama, humu mimi naishi mwenyewe. Lakini kuna rafiki yangu huwaga anakuja mara moja moja na kuondoka. Ila mimi naishi mwenyewe mama humu.
Huwezi kuacha.
Sawa mama. Sasa sijui nikuletee kinywaji gani mamangu? Labda soda, maji, juisi, unajua safari.
Hapana mwanangu. Ngoja kwanza nipumzike. Nione niongee na wewe baadaye hivyo vitu vitatokea. Halafu mwanangu, naona nyumba imekuwa upweke mno. Ninaomba uamue kuoa mwanangu, eh? Naomba uamue kuoa kwa sababu ukioa hii nyumba sasa hivi, wewe usingekuwa unahangaika hii. Mimi nanyanyuka hapa, karibu kina bibi wanakuja jamani eti. Eh? Na mambo kama ninikana tamwa. Yaani kulembe mmahi wa maana munu nyumba.
Mama, yani mama ndo mimi nitaoa, lakini mama ndo siku ya kwanza tu umefika mamangu na nasaa tena umeanza. Ila kiukweli mamangu nitaoa na nikusihi tu endelea kuniombea, ila mimi nitaoa na utafurahia tu siku. Lakini mama, ngoja basi nikuoneshe chumba ambacho unaweza ukapumzika, ukitaka kuoga, nikuoneshe ili upumzike angalau kwa sababu umechoka kwenye safari.
Hapana mwanangu. Ngoja nipumzike tu hapa hapa sebuleni. Hayo mambo mengine baadaye baadaye hivi.
Mama.
Medi nani kakimbi kabisa. Yaani raha ya mwanangu muno vina mahe.
Mama maji. Kwa nini?
Yaani ile raha nilokuwa nayo. Ukawa na mahe, nangu raha msare.
Ah, mama mimi nakuletea maji bwana. Hapa zile kiraka si za nini kule kwenu hamna.
Maji yao.
Maji ya kunywa angalau.
Hapana.
Ah, mama haiwezi kuwa vizuri mama, hata maji. Ah. Mama mimi nakuletea maji bwana angalau. Mama pale.
Yaani mwana vena uwezo hinyumvi ngulungwa havina mahi wa maana tena akampata mahi wa maana. Mungu wangu. Mwanangu we.
Ee Mungu niongoze katika haya magumu, ninakupenda lakini pia nampenda. Je, kuna njia ya
Niambie sweetheart.
Niambie.
kutotendwa kati ya kazi, mapenzi?
You good? Mhm.
Hakunidanganya kwa.
Hata sikudanganya.
Nimekumisi pia. Niambie.
Oh, nilikuwa na yule wakili wao. Nilikwambia, si unakumbuka? Ya, nimeongea naye lakini naona kama hajafanya maamuzi. Yuko 50-50. Sasa sijajua vipi yule wakili wako huyo.
Wakili wangu? Hapana. Yaani vizuri naona baby. Ningemsubiri huyo wa kwako. Huyo wa kwangu unaona hataeleweki. Yaani haeleweki kabisa. Unajua mawakili hao. Ukiwaambia jambo lako mapozi mengi, yani watakuzungusha mapozi mapozi nini. Kwa hiyo wangu achana naye. Kama utakubali msubiri huyo wa kwako. Au unaonaje?
Kweli?
Yaani wewe kama unaona itafaa msubiri huyo wa kwako. Au unaonaje?
Sasa umeshasema mimi nani nipinge?
Ndio kama vile unawaza.
Hamna wasiwasi. Itakuwa hivyo hivyo. By the way, hili ni jambo dogo sana kwangu. Nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Mambo sijui ya mawakili, sijui wana mapozi, sijui wana manini, tuachane nayo. Leo kula vitu tu.
Yeah.
Tu enjoy. Sijui ni watu miss.
Yaani umeniwahi. Yaani nataka nikuambie, yaani hapo tumeshana kidogo tu nikwambie. Ndio. Maana siku hizi wajifanya uko busy kweli.
Yeah.
Yaani wewe. Yeah. Kwa hiyo unafanyaje?
Leo niko na wewe mwanzo mwisho.
Naomba ukae kwanza. Naomba ukae kwanza. Ya watoto nyie, ni nini hili jamani? Binti. Vipi? Emily. Kwa nini sasa jamani?
Kesi mezani, moyo umegawanyika,
Martin,
Mama,
ina maana huyu mwanamke ndio unataka kumuoa?
navaa koti la
Hivi kwa nini unaacha maadili yako ya dini? Unaacha kusali, unaacha kumuomba Mungu wewe mwenyewe eh? Huyu mwanamke umeishi naye kwa muda gani? Una mahusiano naye kwa muda gani?
mama, kwanza niwie radhi. Niwie radhi sana kwa aliyotokea. Lakini pia naomba umsamehe hata yeye Koko kwa alichokifanya. Najua kweli mama haijaleta picha nzuri, haipendezi kwenye jamii. Lakini mama, huyu mwanamke kama nilivyokuambia awali, yule ni rafiki yangu tu. Na hata mimi haya mahusiano nilionaye sipendezi naye na siko naye kwenye mahusiano ya hivyo ni zaidi sasa miezi 6 mpaka 7 inaenda. Sio kwamba ni mwanamke ambaye nasema nafikiria kumwoa, ila ni kwa sababu tunaheshimu kwa namna ambavyo alivyonisaidia tokea nikiwa chuo mpaka kupata ajira. Na kiukweli mama, natamani sana sana kutokea moyoni sana mama, na namuomba Mungu nitafute namna nzuri, hekima na busara ili niweze kuachana naye bila kugharimu maisha yake au kusababisha jambo lolote ambalo litagharimu maisha yangu mama. Nakuomba mama sana niwie radhi na nisamehe kwa aliyotokea mama yangu.
Martin, mimi ni mama yako. Kilichonifanya nitoke kule nije hapa ili nikae siku mbili siku tatu nione haya maovu. Soma Methali 31 mstari wa 10. Utaona nini kinachofanyika kwa Mungu. Utapata mwanamke mzuri, utapata mwanamke aliyetulia. Mwanangu, ngulo njeli mara ngapi na ngula mbompati maya tulile ambaye akaikaa nyumba aonekane eh?
Mama, niwie radhi, nimekukosea mama yangu. Imetokea bahati mbaya, mimi mwenyewe sikutegemea ingetokea kama aliyotokea mama yangu. Nakuomba sana mama, na kuahidi haitojirudia tena, na nitaongea hata na yeye ajirekebishe. Niwie radhi mama yangu, na kuahidi hayo yote uliyosema nitayafanyia kazi.
Na nitia aibu mwanangu. Haya nisingekuja kuangalia, ningeitikia tuko mtaani. Mwanangu,
Bas. Tamu. Mama, nitajirekebisha. Nitakuahidi.
sawa, nimekuelewa. Na ufanye unachozungumza, sio niongopee. Na kungula mbini katamwa. Ngula mbi mwanangu vina amani. Mungu akulinde, akujali. Napata wanawake gani hao? Eh? Mwanangu.
Shalom kaka Martin. Namshukuru Mungu japo siko vizuri sana. Yaani leo mguu umechechamaa, napata maumivu. Unaniuma sana yani. Ila kuna tatizo nilikuwa nataka nikwambie. Nimesimamishwa kazi Kamati. Bosi ameniambia kama siwezi kuhudhuria shifti zote, kuna umuhimu wa mimi kuwepo kazini na hawezi kumlipa mtu hivyo. Alafu kitu chengine hapa nyumbani tena, ngoja niongee kwa sauti ya chini maana usije ukawa unanisikia. Hapa nyumbani Kamati, kila saa wanakuja wananigongea, wananitukana. Hata kuna muda nilikuwa nasikia kelele, sijui wameshakuja. Nataka niondoke kwa sababu siwezi kuafford kodi. Naomba unisaidie kakaangu, hali ni mbaya. Mguu sijui kama nitaweza kuvaa. Tashukuru sana kakaangu, asante. Sawa, nitaomba pia. Amin. Asante. Barikiwe kaka.
E Mungu niongoze katika haya magumu,
Mungu nisaidie mimi. Maisha yataendelea mpaka lini?
ninakupenda lakini pia nampenda. Nikitembea kwenye mwanga wako, naamini yote yatawekwa sawa.
Halo. Salama tu. I say pole sana, pole sana kwa ulipitia. I say? Oh, pole sana Esther, pole sana I say. Naelewa wakati mwingine mtu ukipitia hiyo, naelewa sana. Sasa labda nikwambie tu mambo machache. Jambo la kwanza Esther, unachofanya mtakiwa tu ni kumwamini Mungu. Mwamini Mungu kwamba kwa haya magumu yote unayopitia yatapita na ipo siku utashinda. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa uamini. Lakini na mimi kama mwanasheria nitajitahidi sana kwa ajili ya kuweza kukusaidia kusimamia hizo haki zako, kwa maana kusimamia hiyo kesi yako kwa ujumla, ili uweze kupata haki zako.
Sawa, haina shida. Pole sana Esther. Na unajua hivi vitu wakati mwingine ni vigumu, naelewa namna ambavyo mapito watu wanapitia. Unajua kama hivyo mambo ya kazi, upoteze kazi na mabosi hawa siku hizi wengi wao kweli hawawezi kukuelewa, na kwa hali yako hiyo wakati mwingine inaweza kumpa mtu changamoto akaona hapana. Kwa hiyo pole, lakini amini tu haya yote yatapita na utashinda. Tutapata tu solution, sawa. Haya, sawa. Haya. Haya, Esther.
Kesi mezani, moyo umegawanyika. Navaa koti la sheria, moyoni vita. Ninampenda, lakini muda hautoshi. Nikitembea kwa haki, mapenzi yanatokomea. E Mungu niongoze katika ya magumu. Ninakupenda, lakini pia nampenda. Je, kuna njia ya kutotengwa kati ya kazi, mapenzi na jina lako takatifu? Nikimwangalia naona mwanga wa rehema, lakini simu zake nazikosa kwa mahakama. Anasema nimemewacha, sivyo nilivyo, na moyo wangu bado wakilosilikani. Ee Mungu niongoze katika haya magumu. Ninakupenda, lakini pia nampenda. Je, kuna njia ya
Kaka Martin, hivi hili swala la kuoa wewe unalichukuliaje? Unajua mama linamsumbua sana kichwa kama hajawahi kukwambia.
Ndiyo, na najua vizuri na nafahamu na najua umuhimu wa kuoa. Najua vizuri sana, lakini pia najua mama shauku yake jinsi ilivyo kutaka kuniona mimi nimeoa. Ili siku hapa akija anakutana na mkwe wake, watoto anafurahi, huu upweke na mimi unaniisha. Naelewa vizuri sana.
Sasa kwa nini usi mzuri tu?
We, unamjua Koku yule? Koku. Koku kwanza, mtu wa starehe. Koku sijui waini gani asiyoijua yeye hapa Tanzania. Koku yeye ni mtu wa fegi. Koku hapendi kusali. Koku batagelo. Sasa wewe ni aina gani ya mwanamke ambaye wewe unampenda? Au aina gani wewe ya wifi ambaye unamhitaji? Au kwa sababu tu mnaitana wizo, wifi. Ndio nataka mimi niwe na mwanamke wa design hiyo mdogo wangu? Ah.
Lakini kaka, usisahau wakati unakuwa ada, Koku alidiriki kuiba mpaka dukani kwa baba yake ili akulipie wewe usome.
Ndio, lakini mwizi. Mimi sijakataa. Kwa hiyo mimi niwe mwanamke mwizi? Aliiba kweli? Ni mwizi. Mtu wa hivyo ashindwi kuniibia mimi hapa kwangu. Sasa kaja ataka iba na mimi akaangalia hata vitu vyangu, siku nimekwama naye kakwama, kaiba. Angalia TV kaiba. Si nini vitu kaiba. Kwa hiyo ni wewe mwanamke mwizi? Unataka mwanamke hivyo?
Hapana. Ila uamuzi wa kuoa ni wa kwako. Wewe ndio utakayeangalia mwanamke gani ni sahihi kwako. Kumbuka tu mama ana wasiwasi. Kwa hiyo jitahidi.
Mdogo wangu, mimi najua kwamba mama ana wasiwasi. Lakini pia nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri sana kama mtu ukiwa mke mwema. Hicho ndio kitu tunacholilia kwenye familia, kuliko tu tuonekane labda wanaume wa siku hizi hatupendi kuoa, tunapenda usingo. No, lazima ifike wakati nipate mwanamke sahihi. Hata wewe ukija kusema yes, kaka yangu ana wife, kaka yangu ana mwanamke kweli kweli, kuliko tu nioe kumfurahisha mtu. Ila nakuahidi iko siku ikimpendeza Mungu na nitaoa. Sawa?
Ni kweli, lakini mimi nilikuwa tu ni mwanamke mzuri anafaa, ila kama changamoto ni hizo.
Koti la sheria, moyoni vita. Ninampenda, lakini muda hautoshi. Nikitembea kwa haki, mapenzi
Martin,
Na
yanatokomea. E Mungu niongoze.
nimekuja nataka kujua mustakabali wa mahusiano yetu. Maana sasa hivi sikuelewi. Kila nachokwambia uko bize. Kila nitachofanya, yani sikuelewi. Mimi nakuhitaji, yani nakuhitaji. Nimekumisi. Nahitaji tuwe wote, tulale wote. Yani tufanye kila kitu kama zamani. Mimi nimekumisi. Kwa hiyo kama una mwanamke nataka nijue. Maana umebadilika sana.
hivi Koku, hata nikikwambia hayo maneno na utakaye kujua itasaidia nini? Na by the way Koku, yani unawezaje kuja kwangu hapa ukataka kuhalalisha zinaa? Ni nani anakuambia uhalalishe zinaa?
We. Usinifokee. Usinifokee.
Unanishikaje mimi hivi? Excuse me. Toa mkono wako. Toa mkono wako.
Sorry.
Sorry. Unanishika mimi, unaweza kunikuda mimi?
Sorry.
Hivi mbona umekosa adabu hivi? Sorry. Yaani unanikuda afu unaniambia sorry. Unawezaje kunikuda mimi hivi?
I'm sorry Martin. Mimi nataka nijue unanichanganya, yani unanichanganya.
Wewe, sorry for what? Hivi Koku unajielewa kweli? Usihalalishe kwangu zinaa. Sasa
Unasemaje?
unasikia nasemaje?
Uzini?
Ndio.
Yaani sasa hivi ndo tunazini. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tuzini, si ndio?
Koku, zamani ni zamani, sasa hivi ni sasa hivi. Unachokihitaji ni nini?
Koku, sijapendezwa na hilo unalosema. Hilo ni chukizo kwa Mungu. Huyu sio mume wako wa ndoa. Usichume dhambi. Neno lako ni sahihi, lakini hatupendezi kutokana na tabia zako za ulevi. Kuna mengi sana mimi nayaona, nashindwa kukupenda. Sasa nakwambia hivi, mimi kama ni mama wa Martin sifurahishwi na tabia zako. Nakusihi neno hili moja, naomba umche Mungu, naomba umuombe Mungu. Wewe bado ni kijana mdogo, unaweza kupata mume, awe Martin awe mwingine, sio mnakaa mnalumbana lumbana tu hapo. Na wewe Martin,
Naam.
nakwambia hivi, mimi siwezi kukaa hapa, kesho naondoka. Siwezi kukaa mimi sehemu kama hii.
Mama, mama, please mama, nakuomba usiondoke. Tafadhali.
Mimi samahani ya nini? Nikae hapa nifanye nini? Nimekwambiaje? Kesho naondoka.
Mama, tusamee kwa aliyotokea. Nakuomba mama. Nakuomba mama usiondoke. Alafu Koku.
Maana mlango usikika umefunguliwa udharau. Toa hiyo. Shika. Wewe umeongea na Dingi.
Yeye niliongea naye
Amekusolola vipi?
aliniambia kuhusu muda wa kuwepo hapa.
Umefanyaje hiyo muda?
Nilimwomba muda kidogo,
Unasubiri
lakini nilimwomba muda kidogo,
muda gani? Miezi 6.
pana tu siku chache tu.
Sikiliza. Wenyewe tuna shida zetu vile vile, sio kituo cha kulelea watu wenye shida maalum. Elewa bwana. Ni masaa 6.
Masaa 6 kaka, hatoshi
Lakini miezi mingapi umepewa?
kaka. Kwani kwenu hamna watoto wa kike?
Ni kama ilivyokuwa kwenu hakuna watoto wa kiume. Maana ungekuwa kuna watoto wa kiume ungenielewa mimi namaanisha nini. Fresh tu mbona baridi. Kwa hiyo ni kukusanya kila kinachokuhusu, umeelewa? Kama kuna mwana ndani umezianika somewhere akusanya nini, weka sepa. Umeelewa? Ili banda letu au nyumba yetu sio nyumba ya kulelea watu wenye matatizo maalum. Nenda kwenye wizara yako kulelea watu wenye matatizo maalum. Wakakusaidia. Umeelewa? Si hapa tunategemea tupate mavumba, sio wenyewe mavumba yetu mengine yanatokana na hili banda, umeelewa? Tupate kipato, maisha yasonge. Ushanisoma eh?
Kwa hiyo wewe hapo unasepa. Chukua masaa yako 6 unasepa.
Kaka, mimi nimekuelewa.
Wewe msaada gani? Na uchumi unao unaokalia, jichanganye, mbona wenzako wako maeneo. Bwana masaa 6 ondoke hapa. Puuzi ni.
Kaka.
Kelele.
Na Mungu nisaidie mimi. Mungu nadhalilika mimi. Nisaidie. Nateseka mimi, Mungu wangu, mamangu uko wapi? Shalom kaka Martin.
Shalom, shalom.
Kaka Martin.
Vipi, mbona kama unalia?
Kaka Martin, nimefukuzwa.
Umefukuzwa?
Sina pa kwenda, nimepewa masaa 6.
Pole sana, pole sana. Uko wapi sasa hivi?
Nipo hapa ndani. Mwenye nyumba akaniambia masaa 6 niondoke.
Pole sana, pole sana. Sasa cha kukusaidia, ngoja nikutumie hela kidogo, na kutumia hela hapo ambayo itakusaidia kwenda kuchukua hoteli, alafu pumzika siku mbili tatu, tutaona nini cha kufanya. Sawa eh?
Sasa na hivi vitu kama Martin, nani atanisaidia?
Wewe kuwa na amani, kuwa na amani. Sasa hivi cha kufanya, ondoka tu hapo na kutumia hela ikusaidie kwa ajili ya huko hoteli na mambo mengine. Sasa
Asante.
hawajakudhuru lakini
Hamna. Mmenitishia tu.
wamekutishia tu. Haya basi, kuwa na amani, chukua tu nguo zako hapo afu ondoka. Sawa? Pole sana, pole sana.
Asante kama Martin, ubarikiwe.
Amina, amina.
E Mungu niongoze katika haya magumu.
Asante Mungu. Asante Jehova.
Ninakupenda lakini pia nampenda. Nikitembea kwenye mwanga wako,
Wizo,
Kitu gani hicho?
naamini yote yatawezekana.
hivi wewe na kakaangu Martin mna malengo gani?
We naye wewe. Mimi malengo yangu na Martin ni kuoana, kufunga ndoa tuwe mke na mume.
Ya kweli hayo?
Ndio. Uamini? Yaani wewe Martin nampenda sana. Yaani nampenda. Najitoa na nitazidi kujitoa kadri ninavyoweza mimi. Ujue hadi alikwama hapa da chuo, nimeiba pesa kwenye duka la babangu, nimeenda kumlipia. Hey! Sasa mpaka hapo jamini, nampenda sana Martin. Yaani uniambie kitu kwa Martin. We.
Lakini sisi wanawake tunajuana. Ukimtoa Martin.
Ni Martin tu. Martin. Mimi nishakuongopea. Mimi nampenda tu Martin. Haya. Na wewe unaniuliza mimi na wewe ndoa lini?
Niache.
Basi na nakutania.
Karibu sana. Karibu nyumbani. Naweza ukaa. Karibu, hapa ndio nyumbani, nyumbani napoishi.
Kuzuri.
Haya Hesta, mimi nafikiri ngoja nikuangalizie sehemu ambayo unaweza kupumzika au kwa maana chumba ambacho utatumia. Sasa kidogo umechoka. Sawa eh?
Unisaidie maji ya kunywa.
Aha, maji kunywa. Oye, aje basi kabisa kunywa.
Asante.
Kuzuri.
Kama Martin hapo unaishi peke yako?
Ndio, naishi mwenyewe.
Namaanisha hauna mke?
Yeah, mimi bado sijaoa.
Ila ni kusafi.
Kidogo tu lakini sio sana.
Nimesoma sheria, najua haki ni nini, na kila kesi ya kawaida
Sasa Esther,
Abe kaka.
najua jinsi ya
unajua wewe ni mwanamke, lakini pia una matumizi yako ambayo binafsi ungetamani kuyatumia.
lakini moyo shahidi, maana mapenzi haya yamegeuka kuwa jinai.
Sasa ngoja ni kutumia hela kidogo ili kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ambavyo ukahitaji
Lakini sina ushahidi, nashindwa kumtetea kwa machozi ya usiku.
kutumia.
Mrembo niliyekuwa naye ananiona kama hatia,
Hivi namba yako si ndio unapokea?
baki na faili tu, moyo wangu naumia.
Eh kaka, ile ile.
Sawa.
Kesi ya moyo si kama ya kawaida, hakimu ni hisia na mashahidi ni ndoto. Mapenzi yana
Jesus.
What?
Kamati ni pesa yote hii?
Esther bwana. Esther, wewe ni mwanamke. Wewe ni dada ambaye unatakiwa wewe upate mahitaji yako. Sasa mbona ni vitu vya kawaida sana.
Kamati ni Mwenyezi Mungu akubariki.
Esther, unajua hata vitabu vya Mungu vinatuasa kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo kama nina nafasi ya kukusaidia, wacha nikusaidie. Kama nina nafasi ya kuwasaidia watu wengine, wacha niwasaidie. Kwa hiyo sio nyingi, na naamini una matumizi yako, si ndio? Amen.
Ah, kwa kubariki sana kaka.
Esther, kuwa na amani.
Nyingi sana.
What? Esther nini?
Kamati, nakushukuru sana. Sana kakaangu.
Kuwa na amani Esther.
Kuna ngapi mtaani kakaangu? Kuna muda nahisi kabisa wewe ni malaika kwangu. Wewe sio binadamu wa kawaida kaka.
No, no Esther.
Tuko wengi mitaani, lakini mimi ndo nimechaguliwa kupata huu msaada.
Usijali, usijali Esther. Ni vitu vidogo sana kwangu. Sawa eh? Na mimi nimeamua kwa dhati kukusaidia. Kwa hiyo kuwa na amani.
Usije kunichoka. Mungu akubariki sana.
Usijali Esther. Sawa eh?
Roho wa Mungu ametukutanisha Kamati. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe Kamati.
Ah, no, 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 Esther, no, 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 no.
Ubarikiwe.
No, no. Ah, simama, simama wili pale. Tatu, tatu, tatu. Ah. Tim, ah, chit. Pole, pole, sio kwa. Sijali, sijali. Okay, sijali.
Kamati ubarikiwe.
No, no. Usijali Esther. Unajua ni mwanamke na naamini una mahitaji yako na matumizi yako ya kimsingi. Sawa eh? Sasa mimi kwa sababu kuna sehemu nakimbia kidogo, nina kikao, nafikiri tutaonana baadaye. Sawa eh? Lakini kama kuna chochote basi uniambie. Sawa sawa. Haya, uwe na siku njema eh?
Asante Kamati, Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sote.
Amina. Jehova. Asante Mungu. Asante kwa ajili ya huyu kijana. Asante kwa kila anachokifanya Mungu, naomba uendelee kumlinda, kumuongoza. Anisaidie asinichoke Mungu wangu mimi, asinichoke.
Sasa baby, ngoja nimwahi yule chafujo wangu kule.
Nalijua hilo.
Namjua yule ana nguvu. Najua na wewe ndo unanipa amani. Sio yule alivyo na makelele, ana makelele yule mwanamke. Yaani kishawazaga swala la kwenda nyumbani nachanganyikiwa.
Mm.
Haki ya Mungu. Ila nikiwa hapa burudani moyo.
Wacha.
Haki ya Mungu.
Sawa, ndo siku utafute sasa. Uburudike mpaka uwe na amani ya moyo.
Ah, mzungu wewe. Raha hizo unazonipa. Kwanza nikapotea mwezi mzima simu.
Cha kumdanganya mimi.
Nini mtoto unampenda hivi?
Sawa. Usijali. Nitajua mimi namna gani nitafanya kukutanisha naye.
Changamka basi.
Usijali. Au niamini?
Hmm? Hapo hapo kwenye kuamini hapa.
Niamini? Ha.
Nakuamini.
Sawa.
Hii simu yangu iko wapi?
Hey.
Ngoja nikuache na uzito fulani hivi. Ujue kidume alikuwepo humu ndani leo. Haya, taja namba yako, mimi sijaikariri kichwani.
Nianze.
Hey, mi na mambo mengi sana, nitafute hela, sijui nijenge magorofa huko, alafu nikariri na manamba. Mambo gani haya?
Hey.
Taja namba bana.
Aya, 0719 13 40.
Ndio. Hapo palipobaki nahisi naijua. Sasa ni hivi.
Kwa hiyo nakariri namba mwisho.
Nakariri mwisho tu. Haya, check your phone.
Okay. Asante. Yaani hapa watu.
Ni hapo tu.
Jamani. Sijamaanisha hivyo, yaani hapa tu.
Wizi mtupu.
Nazidi kukupenda.
Wizi mtupu.
Haya, nenda kwa makelele wako.
Basi na toko jioni makelele basi. Washikilia tu hapo.
Haya, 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 poa.
Bora basi. Wewe asiingie mtu mwingine humu ndani. Utaua mtu.
Acha wivu. Thank you.
Wewe. Fresh basi.
Haya.
Kesi mezani, moyo umegawanyika, navaa koti la sheria.
Wakili Martin. Kulikoni? Mnaweza kuniambia nini kinaendelea kati yenu? Mbona mnaangaliana hivi? Ni nini? Niambie shida nini?
Brother,
Unaweza kuniambia ni muda gani uko naye kwenye mahusiano huyu dada?
Swali gani hilo unaniuliza? Swali la ajabu sana. Nimekutana na mwanamke wangu, nimekaa nimetulia, unaniulizaje swali kama hilo?
I'm very sorry. Lakini please, swali langu la kuuliza lina maana kubwa sana.
Huyu mimi niko naye zaidi ya mwaka, sijui miaka miwili, sijui mitatu. Eh? Miaka miwili kitu kama hicho. What is going on?
Sawa. Koko. Koko, unajifanya unanipenda, kumbe unaniongopea. Unajifanya unanihitaji siku zote kwenye maisha yako, kumbe unanifikia mimi, si ndio? Unajifanya unahitaji ndoa na mimi, kumbe Koko wewe ni mzinifu tu kama wengine.
Ngoja kwanza. Anakupenda. You mean you guys?
Brother, huyu mimi nipo naye kwenye mahusiano ni mwaka wa 5. Mwaka wa 5. Na huyu dada mimi nilikataa kumuoa kwa sababu alikuwa akinilazimisha kufunga naye ndoa. Lakini kwa sababu ya tabia yake, lifestyle yake ambayo akiishi nayo, nilikuwa sipendezwi nayo. Na nilikuwa nikimsihi kila siku abadilike, lakini alikuwa hawezi kubadilika. Koko, I swear up to my mom. Nashukuru kwa yote ambayo umenifanyia. Sikuchuki, siwezi kukufanyia kibaya, sitokufanyia jambo lolote ambalo unajua litakugharimu. Ila niseme tu asante. Asante kwa yote. Na nilipokukosea nisamehe. Naamini ipo siku utapata mtu wako sahihi ambaye atakupenda na atakuoa. Brother, I'm sorry. Thank you, Koko. Wish you all the best.
Ebane. Huyu dada kumbe muuaji eh? I'm sorry, hata mimi naona ora. Na maana huyu ndo yule wakili ulikuwa unaniambia unataka kunikutanisha naye, si ndio? Si ndo huyu? Maanake huyu ni Martin, mimi namjua, huyu ni wakili. Kwa hiyo huyu ndo ulikuwa unataka kunikutanisha naye. Uko sawa sawa, uko sawa sawa. You are a devil. Shenzi kabisa.
Martin amefika hapa?
Hapana.
Na we ni nani? We ni nani? Lakini mbona Martin hajaniambia ameajiri dada wa kazi humu ndani? Na hata kama ni dada wa kazi, kwa nini akuajiri wewe mwenye upungufu wa viungo?
Kamati nasali naye kanisani. Tunasali kanisa moja.
Nini?
Nasali naye jumuiya dada.
Nasali naye kanisani na kwenye jumuiya. Kwa hiyo hapo upo kwenye jumuiya eh?
Hapa.
Upo kwenye jumuiya hapo, si ndio? Nahisi sio kazi za ndani, labda kazi zingine mbadala. Na kama ni kazi mbadala nitadili nayo.
Esther. Esther. Esther.
Kaka.
Njoo mara moja.
Abeka.
Sasa Esther, leo ni siku ya hukumu ya hiyo kesi yetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu atasaidia na mahakama itatenda haki na haki yako zitapatikana.
Nashukuru sana kaka Martin.
Sawa.
Nashukuru sana kakaangu.
Usijali, usijali.
Samahani.
Bila samahani.
Jana kuna dada alikuja kukuulizia.
Alikuja kuniulizia mimi. Yukoje huyo dada?
Mrefu, mweupe, mzuri kama Martin. Kweli tena mzuri yule dada.
Okay, asante. Sawa. Lakini pia hopefully kuna hela nimekutumia. Naamini umeiona. Itakusaidia kwa ajili ya matumizi yako, lakini pia na mahitaji mbalimbali madogo madogo ya humu ndani. Sasa.
Kwenye simu?
Yeah. Check your phone.
Martin?
What?
Yote hii
Kuwa na amani. Ni kwa ajili ya matumizi yako na baadhi ya mahitaji ya humu ndani.
ni nyingi Martin.
I know. Lakini amini itakusaidia. Sawa?
Asante sana Martin. Mungu akubariki sana.
Amen. Tubarikiwe sote. Na labda nikwambie tu kitu Esther. Usipende sana kuniita kaka Martin. Unaweza ukaniita Martin au ukaniita wakili msomi. Nitafurahi sana nikisikia hivyo.
Wakili msomi.
Yes, hiyo safi. Oh, naenda.
Samahani kaka Martin, tunaweza tukaomba?
Usipende kutumia kaka Martin. Penda kusema wakili msomi.
Sawa. Naomba nikuombee wakili msomi.
Okay. Nah.
Unajua unaenda mahakamani. Vita ni kubwa sana kuhusiana na kesi yetu. Naomba tuombe kakao. Wakili msomi, naomba tuombe.
Amen. Amen. Sawa. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba utulinde na kutuongoza. Tunaomba utufunue, utuondoshee kila giza lilokuwa kwenye mazingira yetu. Umlinde kakaangu kaka Martin, ukamfariji, ukamfanye apate nguvu ya kushinda kesi hii. Ukaondoshe kila giza linaloenda kuzuia kesi hii na ukapigane na adui anayepigania mali zangu. Mlinde kaka Martin, mlinde sana. Katika jina la Yesu tunaomba hayo tukiamini.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Asante sana. Haya. Uwe na siku njema. Thank you.
Kwaheri Martin.
Kwa hiyo unajisikia raha sana kushinda hii kesi. Umefurahi sana kushinda hii kesi ya huyu mtoto wa zinaa, si ndio? Basi kumbuka, lakini mimi tutaonana. Kuna kuonana kwa design nyingi tu. Basi tutaonana kwa design nyingine.
Mjomba na ndugu wengine baadhi, labda tu niwaambie jambo. Inawezekana msifahamu vizuri. Kushinda ni haki na kushindwa pia ni haki. Kwa hiyo mimi nimetekeleza wajibu wangu. Sasa hayo maneno mengine unayoyasema sio mazuri sana. Kwa hiyo mimi labda niwaambie tu ndugu zangu, muwe waelewa, muwe mnapokea wakati mwingine. Sasa
Okay, mimi nimemaliza.
siku njema.
Kaka, pole sana. Ndio changamoto ya kazi.
Usijali. Usijali kabisa.
Changamoto ya kazi ndivyo ilivyo. Cha msingi mimi niendelee kukupongeza. Hongera sana kwa kazi yako nzuri, umetenda haki.
Asante.
Nakupongeza sana. Endelea na moyo.
Asante sana.
Nashukuru.
Na wewe pia. Kuwa makini sasa huko unapoenda.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Usijichukulie sheria mkononi.
Sawa, nashukuru kwa ushauri wako.
Haya, haya, sawa. Haya. What? Kopo, why? Come on.
Unajua Martin, katika hali tu ya kawaida hayupo mtu yeyote chini ya jua anayeweza kufikiria kwamba Koko anaweza kufanya tukio hili la kujitoa uhai. Hayupo, hayupo.
Kaka, unajua hata mimi imenichanganya sana. Unajua ndio maana nilikuwa sikupokea simu zako. Kwanza I was very busy na mambo ya makesi mahakama huko, and then nakuja kupata na hii taarifa tena. Nakuwa frustrated sana bro. I say. Basi kaka, hapo ni kusema tu Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kiukweli Koko, I'm very sorry. Very sorry, najihisi kama mtu mwenye hatia. Najihisi kama nimemkosea, najihisi kama nimemkosea Mungu, najihisi kama nimefanya vitu ambavyo vimemsababishia yeye.
Hatuwezi kurekebisha, hatuwezi kumrudisha Koko. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kumstiri tu, maisha yaendelee.
Brother, kiukweli leo na very tough day yani. Yani mahakamani huku kuna mambo mengine hayajakaa vizuri, mengine yamekaa vizuri, lakini nakushukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa yote. Mimi naona sina la ziada, wacha tu nikuache nikimbie. Niende tu nyumbani nikapumzike.
Pamoja.
Na kazi kamati.
Nishapoa.
Kwema lakini.
Kwema lakini kama sio kwema, ila ashukuriwe Mungu anayetupa kushinda zaidi ya kushinda.
Amina.
Na leo mahakama imetoa haki yako.
Ehe.
Na nimefurahi, lakini pia nimefurahi sana sana baada ya kuona kwamba imetambua wewe pia ni mtoto halali wa marehemu baba yako.
Ehe.
Na sasa hivi niko katika mchakato wa kufuatilia documentation ambazo zitakufanya wewe kuwa mmiliki mmojawapo, na hasa zile ambazo zitapangwa wewe kumiliki kuanzia viwanja pamoja na zile nyumba.
Na zile frame zangu kamati.
Oh yeah, na frame pia na yenyewe pia tutafuatilia taratibu zake ili uweze kumiliki kwa pamoja.
Mkubwa.
Na pia ninayo nakala ya hukumu kama utahitaji, lakini kusoma ambayo jinsi ilivyoelezea mwendo wa kesi.
Asante sana. Mungu akubariki sana kakaangu.
Ila labda tu nikwambie kitu kidogo Esther. Kuna wakati mimi najiona kama maji ya mto au maji ya korongo ambayo yana flow na kwenda kumwagika. Sina utulivu. Ila moyoni mwangu natamani kuwa kama bahari, angalau yale maji yenye kutulia. Lakini ninachosema tu ni kwamba namshukuru Mungu kwa yote. Na hata ukiniona siko sawa wakati mwingine, kuwa na amani. Sasa
Lakini unanipa msamiati mgumu. Nini maana yake?
naelewa sana Esther. Ila ninachokuomba kuwa na amani. Ukiniona wakati mwingine siko sawa, jua kwamba nina uwezo wa kuyamudu baadhi ya mambo mimi binafsi.
Sawa, ila na furaha sana.
Najua leo haujaelewa nini kimetokea, kwa hiyo relax. Haya, mimi wacha nipumzike basi, nikuache.
Uko sawa lakini? Niko sawa, I'm very okay.
Oh Lord. E Mungu wangu nisamehe. Mungu, naamini ipo sehemu niliyokosea. Mungu wangu, kama kuna sehemu nimekukosea juu ya maisha ya Koku, naomba unisamehe. Mungu, naomba unirehemu. Naomba unisamehe nilipofanya makosa, kutenda, kufikiri, hata kuwaza. Najua yapo mengine nimesema kwa kinywa changu. Mungu, naomba unisamehe. Koku, najua yapo mazuri mengi ambayo umefanya juu yangu. Ninashukuru kwa maisha yako yote hapa duniani na hata yale ambayo nilikukosea. Unisamehe Koku kwa popote ulipo. Unisamehe sana Koku. Najua vipo nilivyokukwaza. Sikutegemea ungeishia kwa staili hii. Sikutegemea ungejua kwa staili hii. Sikutegemea hata mimi na wewe tungeachana kwa staili hii. Mungu, nipe nguvu, nipe ufahamu, nipe akili namna kuweza kushinda haya mambo. Nahitaji ufahamu wako sana, lakini naamini nitashinda. Nitasimama tena na nitavuka kila jaribu lililo mbele yangu. I believe.
Nikiwa na nguvu na imara zaidi ya jana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. I believe you, God. Mkuu.
Aisee, wakili Martin.
Naona.
Yaani najua umepambana, umepambana sana, tumepambana na hao watu sana.
Ni kweli. Aha, shukrani sana, shukrani sana.
Na kama tusingekuwa na mtu ambaye ni weledi kwenye haya mambo ya sheria,
Na mimi nimefurahi pia mkuu. Najua ni sehemu ya majukumu yetu.
nilikuwa sasa hivi nazungumza mambo mengine. Asante sana.
Aha. Sawa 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 sawa. Nitafurahi pia mkuu.
Sasa nitakuingizia ile hela yako ambayo tuliahidiana 10% ile hela ambayo tulikubaliana.
Kwa maana sasa hivi.
Nakuingizia sasa hivi kwenye akaunti yako.
Ngoja ngoja na mimi niangalie mkuu. Haya.
Nakuingizia sasa hivi kwenye akaunti yako. Utaiona hapo.
Haya, asante, asante. Yes. Oh, asante Mungu, asante Mungu.
Kamati. Kamati.
Esther! I will dance. So good.
Kamati.
So good. Come, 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 Joe, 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 Joe. Woo. Ah, thank you, God. No, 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 usikae, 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 njoo, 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 usikae hapo da. Come, come, come.
Right here.
Come, njoo, njoo. Oh. No, no, yeah.
Hapa kwenye kiti.
Yes, please come here. Wow.
Kamati, una furaha yenyewe.
Esther,
Ave?
unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Sana. You are so beautiful. Napenda sana macho yako yalivyo.
Really?
Yes.
Kamati.
Napenda smile yako. Lakini kinachonivutia zaidi, ninachopendezwa kutokea kwenye kilindi cha moyo wangu, ni tabia zako. Hicho kimenivutia. Na labda tu nikwambie, unajua mtu mnyenyekevu hupanda mlima kwa utulivu kwa sababu ana malengo makubwa. Na ndio maana hata mimi napendezwa sana na tabia zako. You are so beautiful.
Asante.
Ngoja nikwambie kitu Esther. Unaona hata mwezi haujigambi. Na ndio maana kishafika usiku tu huangaza. Watu huhitaji kwa sababu inajijua umuhimu wake. Wewe ni kama mwezi. Wewe ni kama mtu mtulivu ambaye mwenye malengo na ameweza kunituliza moyo wangu.
Really?
Yes. Esther.
You're too excited, like nini?
Esther, I love you. I love you so much. I love you, Esther.
Like for real?
Yes. Natamani uniruhusu nikuoe. Naomba uniruhusu nikuoe kwa sababu nakupenda. Niwe mume wako. Natamani kufanya maisha na wewe Esther. Natamani uwe mama wa watoto wangu.
Tamani uje utibu magonjwa na majeraha nilionayo ndani ya moyo wangu. I love you, Esther. I love you so much. Nakosa maneno mazuri naweza nikasema yakatosheleza ndani ya moyo wako.
Kaka Martin,
No, don't call me Kaka Martin. Call me Martin. Au
wakili msomi.
yes, ukishindwa niite Martin. I love you.
Like for real, for real.
Yes, for real. You can call me whatever you want. Husband to be. Yes, hivyo naona kwangu ndo vizuri zaidi.
Husband to be.
Yeah.
Okay. I'm curious. Honest. Martin,
Yes.
I feel the same way. I mean, I do like you.
Thank you, Esther. Thank you so much.
I'm ready to be your wife.
Basi niite upendavyo. Ukiniita husband to be, ukiniita whatever the sweetest name ambayo wewe itakubariki moyoni mwako, wewe niite tu. Kwa sababu wewe ndo nimekuchagua uwe mtima moyo wangu. Please Esther, niruhusu nikuoe tena, nisicheleweshe mipango yetu ili uwe mke wangu halali.
What do I supposed to say?
Anything.
I'm just curious. I love you.
I love you too.
Wakili msomi Martin.
Salama kwema.
Nzuri, lakini sio nzuri pia.
Kwa nini?
Unakuwa mzito, haupokei simu zangu, haunipi ushirikiano, haunipi majibu. Sijui nikuelewe vipi, shida ni nini kwani?
Niko bize na mambo kidogo, kuna vitu vinanitinga mara moja, kwa hiyo ndio maana kwa bize.
Martin, Martin.
Naam.
Yawezekana labda ofa niliyokupa haijakuvutia sana. It's okay. Mimi niko tayari hiyo pesa kuidouble iwe mara mbili yake. 20 milioni kaka. Unasemaje hapo?
Kaka, kiukweli mimi naona ngumu sana, siwezi kumsaliti yule mzee wala siwezi kufanya hivyo unavyotaka nifanye. Tafadhali sana, tafadhali.
Martin, we yule mzee tumezaliwa naye sisi. Okay, niambie. Hii kazi inafanyika au haifanyiki?
I say mimi naomba nipe time, nipe time, lakini kwangu ni ngumu, ingawa nipe muda kwanza nione, nipe muda kidogo.
Sawa, nakupa 24 hours. Ikizidi basi nitajua kwamba hauko tayari kufanya kazi na mimi. Sawa. Thank you.
Mama, kiukweli dhumuni la mimi kuja hapa nyumbani ni dhumuni zuri sana tu. Na unakumbuka kuhusiana na dada mmoja anaitwa Esther, nilishakuambia habari zake. Sasa mama, yule binti mimi naona imempendeza Mungu na nimeweza kumweleza mwenzangu hisia zangu, lakini pia nimemweleza kwa namna ambavyo anamhitaji, na kiukweli mama anatarajia kwenda kumposa ama kumchumbia.
Mungu asante. Yaani kama ulikuwa ndani ya moyo wangu. Maana hilo swala nilikuwa naliomba usiku na mchana mwanangu.
Mama, usifurahi kwanza. Ni kweli ameamua au ni zile janja zake?
Eh? Wewe wewe. Mimi sasa hivi mama, nimeamua, nimedhamiria kutokea moyoni. Na labda tu nikwambie ji mdogo wangu, unajua haya mambo kwa mimi nilivyoona kwa hekima yangu, kila kitu kinatokea kwa wakati wake, na ninaamini kabisa wakati wa Mungu ndio sahihi.
Na huu ndio wakati wa Mungu. Kwa hiyo nimeamua nikutoe shaka mdogo wangu. Mimi sasa hivi nimenyooka, yale mambo ya nyuma yale achana nayo.
Hey, asante baba. Asante baba mwanangu, yaani ninashukuru, hapana hapana. Yaani ni swala ambalo sikutegemea.
Mama, mama, hapana.
Yaani ninakushukuru mwanangu, umenitoa aibu.
Mama, mama, hapana mama. Unajua, na ndio maana mimi nimeona nije hapa kwa ajili ya kupata baraka zako, lakini pia nikuambie, nikuelezee mama wangu, sababu mimi najua sasa hivi wewe kiu yako ni kutuona sisi vijana wako tunakuwa vizuri na hekima na busara, na hasa kufanikiwa kupata ndoa takatifu kama hizi. Na labda tu nikwambie mama, mimi nimejipanga vizuri, na wiki hii ni matarajio yangu kwamba niende nikamchumbie, nitoe posa, kwa maana nitoe posa, nitoe mahali, taratibu za haraka za ndoa zianze.
Hey. Mungu wewe.
Ndio.
Mwanangu, yaani ninakushukuru, yaani umenitoa aibu. Umenitoa aibu mwanangu. Mungu akubariki. Mungu akuangazie kila la heri.
Amina mama. Ndio.
Hili jambo liwe la kweli.
Amina.
Nasikia mwanangu. Nimesikia mimi nasikia furahi kidogo kaka anasema kitu cha kweli mwanangu. Jamani. Asante sana mwanangu. Mungu akubariki.
Amina. Amina. Nashukuru sana.
Asante, asante sana mwanangu.
Kesi ya moyo si kama ya kawaida, hakimu ni hisia na mashahidi ni ndoto. Mapenzi yanavyuma, hakuna msamaha. Nimefungwa kifungo cha kimya kwenye jela ya upweke. Mimi ni mcha Mungu, sina makosa. Nimependa kwa kweli, lakini nampenda siona. Yeye bado anamhukumu mwingine kwa kosa la zamani, wakati mimi nipo hapa. Naomba nipate nafasi. Sikutaka kuwa shahidi wa maumivu, nilitaka kuwa hakimu wa upendo wa kweli. Na kila siku naomba Mungu nipe ushindi, nishinde kesi ya moyo, niwe huru kimaisha. Kesi ya moyo si kama ya kawaida, hakimu ni hisia na mashahidi ni ndoto. Mapenzi yanavyuma, hakuna msamaha. Nimefungwa kifungo cha kimya kwenye jela ya upweke. Wakili wa mapenzi analia kimoyomoyo, na mshtakiwa ni mvulana aliyekata penzi halali. Kwenye kizimba cha maisha tunapigania furaha,